Habari. Kuna taarifa ya kihistoria kabisa, kupatwa kwa jua hapo kesho.
Na kesho unataka pia nawe upande ndege.
Tuangalie kutoka huko mkoani Njombe ambapo watalii kutoka nje na ndani ya nchi wamewasili katika kijiji cha Litundu wilayani Wanging'ombe tayari kushuhudia tukio adimu la kupatwa kwa jua linalotazamiwa kujiri hapo kesho.
Mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe amesema tayari maandalizi muhimu ya kupokea wageni katika kijiji cha Litundu yamekamilika, ambapo tukio hilo linatarajiwa kukamilika kwa asilimia 99. Mwandishi wetu Christopher Philemon ana taarifa zaidi.
Ni tukio adhimu la kupatwa kwa jua linategemewa kuonekana kwa asilimia 99 na maandalizi kwa ajili ya ugeni wa watalii wa ndani na mataifa mengine unaendelea.
Jua lenyewe kwa siku hiyo ya tukio ya kesho litapatikana kwa asilimia zaidi ya 90, na kwa eneo hili la Litundu lililopo hapa Wanging'ombe, wilayani Wanging'ombe, ndio eneo pekee nchini ambapo hili jua litakuwa limepatwa kwa asilimia kubwa zaidi.
Makumi ya wafanyabiashara tangu mapema leo wajikita kutengeneza vibanda vya muda mahususi kufanya biashara zikiwemo vinywaji na vinginevyo.
Ya hilo kwa maana ya kesho watapata fursa ya kufanya biashara vizuri, kwa sababu kutakuwa na mkusanyiko wa watu wa aina mbalimbali.
Inapatikana katika latitude 08 na longitude 51 kusini na longitude 34 latitude 36 mashariki. Tukio rasmi linatazamiwa kuanza majira saa 4 asubuhi hadi saa 10 jioni. Jioni ya leo kutakuwa na mkesha wa mapokezi ya wageni, huku onyo kali likitolewa kwa Watanzania ambao wamenuia kufanya vitendo viovu katika tukio hilo. Christopher Philemon, TBC, Litundu, Wanging'ombe.
Tukio hilo la kupatwa kwa jua linalotarajiwa kuonekana hapo kesho limeanza kuwanufaisha wakazi wa mkoa wa Iringa kibiashara baada ya kupokea wageni wengi wanaolala kabla ya kwenda Wanging'ombe mkoani Njombe na Mbarali mkoani Mbeya wakitokea ndani na nje ya nchi.
Tukio hilo la kihistoria linatokea nchini baada ya miaka 35 kupita na linatajwa kuvutia watu wengi, hususan watu mbalimbali, na kunaweza kwamba kuna matarajio mengi hasa ya kutumia fursa hiyo kutangaza utalii hususan katika maeneo ya kusini mwa Tanzania. Irene Mwakalinga anatupasha zaidi.
Uchunguzi uliofanywa na TBC umebaini kufurika kwa wageni kwenye nyumba za kulala wageni katika manispaa ya Iringa kuanzia jana, huku taarifa zikithibitisha kwa hali hiyo kutokea kwenye nyumba za kulala wageni zilizopo Makambako.
Kwa kifupi tumefaidika, tumepata wageni wengi, kwa hiyo tumefaidika pia.
Kuna wageni wengi wamekuja hapa Iringa, wamelala kwenye mahoteli ili kesho waweze kuwahi Wanging'ombe ambako itaonyesha zaidi, ili kesho waweze kuwahi Rujewa.
Wananchi wa Iringa wakatoa maoni yao kuhusu tukio hilo la kupatwa kwa jua.
Kufika kulala kutokana na sehemu hizo wanazotoka ni mbali sana, kwa hiyo watafika kwanza Iringa, watapumzika, then ndo wataenda huko Njombe, Mbarali.
Nadhani swala la kupatwa na jua nalifahamu kwa sababu ni swala la kijiografia, tunafundishwa mashuleni. Kupatwa kwa jua kwa Iringa hatutapata mafanikio ya moja kwa moja.
Afisa utalii wa Nyanda za Juu Kusini Gervas Washimaha anasema tukio la kupatwa kwa jua litaonekana katika maeneo mawili ya Wanging'ombe na Mbarali baada ya kuthibitishwa na wataalamu wa mambo ya anga.
Kwa hiyo sisi tukabidi hizo tuitangaze sehemu zote mbili, kwa maana ya kwamba Wanging'ombe na Mbeya ukiangalia umbali wa kilomita 100, zote hizo ziko ndani ya kilomita 100. Kwa hiyo weza ikiwa ni Wanging'ombe au ikiwa ni watu wataenda Rujewa wataona sawa.
Wakati baadhi ya makampuni ya wakala wa utalii yakinufaika, mengine matarajio yao yamekuwa ndivyo sivyo.
Tegemea kwamba tungepata wateja wengi sana, lakini mwitikio ni kidogo sana. Mpaka muda huu tuna mteja mmoja tu ambaye tunategemea kumpeleka kesho kwenye eneo la tukio. Changamoto kubwa kwanza ni sehemu ya kuwalaza wageni hazitoshelezi.
Mimi natoa wito kwa serikali ya kwamba inahitaji jiongeze, ione ya kwamba jambo hili ni muhimu na hakuna nchi ambayo inaendelea bila utalii.
Macho na masikio ya Watanzania ni kushuhudia tukio hilo la kupatwa kwa jua, huku wengine ikiwa ni mara ya kwanza kukumbana nalo tangu kuzaliwa, na wanafunzi wakijifunza kwa vitendo somo la jiografia. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Anam, shukran Irene Mwakalinga. Mtazamaji, tukusomee ujumbe katika ukurasa wa Facebook TBC Habari kutokana na taarifa hiyo. Gabriel, wengi